Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Neema alikuwa binti wa pekee, moyo wa huruma, macho ya rehema. Aliogopa Mungu kwa maisha yake yote. Oh, kila siku sala, machozi na maombezi. Kinywa chake kilikuwa faraja kwa kaka yake Nelka mwenye. Maisha hayana shortcut.
Rafiki yangu, leo wote ambao nilikuwa natamani kuwapambania ili kuwapatia maisha, nimewapoteza kwa mikono yangu mwenyewe. Na nilifikiria kwamba mafanikio yangu yanaweza kuwa faida kwa familia na marafiki, lakini sio ni faida yoyote. Mwanamke ameamua kurudi nyumbani kwao, na nimepambana kwa njia yote ili tuishi pamoja. Yaani kiukweli amekataa, na mimi nimekuwa kama ndege, nimekuwa kama popo, sina makao, nyumba imeungua, kila kitu kimeharibika.
Nelka rafiki yangu, kiukweli nikupe pole, nikupe pole tena nikupe pole sana. Na kitu hicho unachokizungumza hapo sio kizuri, sio kizuri kabisa, kwa sababu kwenye hii dunia sisi binadamu tumeumbiwa matatizo, na kama unavyojua kwamba sisi binadamu hatujakamilika hata kidogo, na kwenye upande wa matatizo au shida, Mungu yeye ndio mpango wa kila kitu, maana sisi ndio tunafuata tu. Rafiki yangu, najua umepitia matatizo mengi sana, yaani umepitia matatizo mengi sana, imepelekea mpaka umekuja kupoteza vitu vya thamani mbele ya maisha yako. Ona sasa, una mtoto, una mke, lakini yote na yote kwa sababu mimi nilivyoondoka, laiti ningekuwepo yote yasingetokea. Nelka, mimi mwenyewe naumia sana, naumia sana kwa sababu hata haya mazungumzo au haya mashauri unaonipa hapa, kikweli yananitouch sana ndani ya moyo wangu, yananiumiza. Yaani sijui nikwambie nini au sijui nizungumze nini, imradi upate kunielewa, kwa sababu kwamba hata huyu Nyundo huyu yeye pia alinitafutia matatizo makubwa ambayo nisingeweza kujielewa wala kujitambua, na mimi tayari ngoma nimeshapotea tena, nimepotea. Nikuahidi kitu au nikupe moyo rafiki yangu Nelka, nimerudi, nimerudi ndani ya maisha yako,
Nitashukuru sana rafiki yangu kama utaniunga mkono kwa kuweza kunisaidia, itakuwa jambo njema sana. Nga naza moto pe naza mosumuki, nakoki kosala mabe, mais naza reconnaissant na nyonso. Na ndio maana nakuomba usiniachilie.
Usijali kuhusu hilo. Nimerudi.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kionekana, furaha ya bandia mwisho wake ni giza. Kila uamuzi una matokeo yake, na roho yako haiwezi kununuliwa kwa pesa. Bei ya utajiri si kila mtu anaijua, wengine wanauza roho zao.
Bibi, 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 bibi. Bibi, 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 bibi. Bibi, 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 bibi.
Ndugu zangu, cheni basi.
Giza lilianza zamani, lakini leo mwisho wake unaandikwa. Nilitembea gizani, moyo wangu ulikuwa mzito. Maisha yamenifundisha, si kila nuru ni halali.
Kazi tunayoifanya haijafika kokote. Mnajua bei ya utajiri haina gharama yoyote. Gharama yake ni umauti tu. Mama mchungaji ametuharibia kwa kila kitu, na vita inainuka kuja kuwa kubwa sana. Kila nafsi ambayo tuliiweka target naihitaji kwangu sasa hivi na kutuma kwa mama mchungaji. Kama kuna kuua, ua. Nahitaji nafsi ya Nelka hapa Nyundo. Tunaelewana? Nawaomba dakika chache. Kazi yote ambayo nimewaagiza nahitaji iende vizuri. Awamu hii sitaki kufeli. Sitaki kuja kusikia mtu amefeli. Sitaki mtu aniletee hapa ratiba eti mimi nimefeli, sitaki. Nataka kila kitu kiende sawa. Tunaelewana? Hatuna muda wa kupoteza sasa hivi.
Dada. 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 Naomba niwe mimi. Dada. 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 Dada.
Neema alikuwa binti wa pekee, moyo wa huruma, macho ya rehema. Aliogopa Mungu kwa maisha yake yote. Oh, kila siku sala, machozi na maombezi. Kinywa chake kilikuwa faraja kwa kaka yake Nelka mwenye majeraha.
Ehe, yani bora nilivyokuona mbavu mkubwa. Hivi Nyundo, unajichukulia nani yani? Nakuuliza wewe unajichukulia nani kwenye hii dunia? Usinitimbulie macho macho yako. Ninachokiongea naomba unijibu. Sisi tunaelewana vizuri?
Sam, haina haja tena kuniuliza jina. Hivi unajua mimi ni nani?
Najua kama wewe ni mchawi. Nyundo, nisikilize kwa makini. Ulinishawishi hapo mara ya kwanza. Ukapelekea mpaka ukamshawishi mpaka rafiki yangu Nelka auwe naye hadi pia hapo hapo na hapo pia haikutosha mpaka mke wake akapotea kabisa kwenye mazingira ya kutatanisha. Ndugu yangu Nyundo, I say na kuomba uwe makini na hichi ninachokwambia hapa au hichi ninachokizungumza hapa, naomba kiweke akilini mwako.
Sikiliza nikwambie Sam. Mimi sitishiki na chochote kile. Najiamini mwenyewe umesema mimi Nyundo. Na siogopi lolote. Na ujiandae tukutane uwanjani. Na usisahau kwamba mimi niliyekufunza. Na leo umekubali kunivunjia heshima mimi. Sawa. Subutu kupita kwenye wenzangu, nitakuonyesha.
Oh, kumbe sasa nisikize kwa makini. Umeona ile game ulianzisha? I say tutalimaliza baina yangu mimi na wewe, pumbavu mkubwa. Eti Nyundo. Nyundo, yaani kama wewe Nyundo, mimi msumari sasa. Tutaona. Tutaoneshana.
Wewe mjinga ni. Sitishika na chochote wewe.
Mshenzi wewe.
Tukutane uwanjani wewe.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa
Rafiki yangu Niko, kiukweli kabisa ni sipendelei kabisa kuwa kwenye hali kama hiyo. Unajua, tungekaa, tungefikiria, tungewaza, tujue kabisa haya matatizo tufanyeje mradi tupate kuyamaliza. Tutafute suluhisho. Yaani nikwambie kitu tu. Kikweli ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu unaniuma sana. Napata maumivu makubwa sana.
Baba. Baba. Baba.
Maisha hayana shortcut salama,
Katabi, nimekuta hapa kwa ajili ya kuzungumza. Tumeshafeli sana kwa kazi yetu. Inatakiwa tujitahidi. Na tusipokuwa makini kuna adhabu kali na tusubiri nyuma yetu. Lazima tuwe makini. Naona hizo nafsi zinatusumbua sana. Fanya iwezekanavyo udhibiti hizo nafsi.
Imekwisha hiyo. Naona siku ya leo lazima nimalize kazi yangu.
hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake.